La leo kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ahadi yake kwa wananchi wa Katavi na Rukwa kwamba atafanya maboresho makubwa sana kwenye reli iliyopo, lakini vile kama nilivyosema tulishafanya tayari nini upembuzi wa kina kwa maana ya ujenzi wa SGR, lakini kwa maana ya kwamba lazima tuwe na mpango ya kuhakikisha kwamba hiyo treni ya sasa inafanya kazi vizuri, kwa sababu hata tutakapoanza ujenzi wa standard gauge tutahitaji kwa ajili ya kupeleka material hizo wakati wa ujenzi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya, na na imani kwamba watu wa Katavi na watu wa Rukwa wanamuelewa. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba walikuwa wanasafiri kutoka Mpanda kuja Kaliua kwa masaa 11 mpaka masaa 12 na wakati mwingine mpaka masaa 13. Na hiyo itashuka mpaka kwenye masaa 3 mpaka masaa 4, ambapo kutakuwa na mageuzi makubwa sana hata kwa reli hii hata kabla ya kuwa na standard gauge. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hili Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake zote anazozifanya za kutafuta fedha, kwa sababu kama nilivyosema pesa inayohitajika hapa ni pesa nyingi sana. Mkataba huu unazungumzia ni zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 379.367.
Kama mkurugenzi mkuu alivyosema, ukarabati huu unaenda kuhusisha ukarabati wa reli yenyewe kutoka paundi zilizopo 45 kwenda paundi 80. Ukarabati wa tuta ambalo lilijengwa miaka ya before uhuru, kabla ya uhuru, na tunaenda kuhusisha ukarabati wa madaraja yaliyopo, likiwepo na daraja refu la Ugala River lenye urefu zaidi ya kilomita 1 ambalo limekuwa likitusumbua kama mnaweza mkakumbuka. Mwaka juzi kuna mvua nyingi zilitokea ukanda ule wa Tabora, ikaweza kusombwa takribani mita 100 liliondoka tutazima ndani ya mto ule. Sasa maana ukarabati huu unaenda kuhusisha na ukarabati wa hilo daraja. Mkataba mwingine umehusisha ujenzi mpya wa mchepuo wa njia ya reli pale stesheni ya Godegode, ambayo itakuwa na urefu wa takribani kilomita 6, na tunategemea kwenda kujenga pale. Usanifu wa awali ulionyesha tunaenda kujenga daraja lenye urefu wa mita 140. Sasa hii ni design and build, inaweza ikabadilika ikaongezeka au ikapungua.
First of all, thanks a lot for TRC to give us such a kind of opportunity to execute this two contract. One is from Kaliua to Mpanda rehabilitation of the MGR, which is around 210 kilometers long. Another one is a new build a bridge at Godegode station. Secondly, we CCECC had delivered a lot of MGR rehabilitation projects during the last 20 years. First one is since 1994 to 1997, which is around 140 kilometers rehabilitation MGR at Dodoma area and Tabora area.